Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu mtu wangu, aniandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na klabu ya Young African, awali ilikuwa na wasemaji wawili. Hapa nazungumzia Antonio Nugaz ambaye alisimama kama afisa muhamasishaji ndani ya klabu ya Young African, huku alikuwepo Hassan Bumbuli. Hapa nazungumzia afisa habari mkuu wa klabu ya Young African. Sasa unafahamu kwamba Manara alivyoweza kuondoka Wekundu wa Msimbazi akaweza kujiunga na klabu ya Young African, huku Wekundu wa Msimbazi aliondoka kama msemaji mkuu wa klabu ya Young African. Sasa alipoweza kuongezeka, wadau wa soka hususan mashabiki wa klabu ya Young African wakawa wanaulizana itakuwaje watu watatu manguli kuweza kufanya kazi sehemu moja, nani atakuwa juu ya mwenzie na nani atakuwa yuko chini na nani ambapo watasimama katika nafasi gani, kwa sababu nafasi zilizopo ni nafasi mbili, nafasi ya usemaji mkuu na pamoja nafasi ya uhamasishaji. Sasa klabu ya Young African ilipokuja kuwashangaza za watu zaidi ni pale ilipoamua kuweza kutangaza kuachana na bwana Antonio Nugaz, huku sababu zikitajwa kwamba Antonio Nugaz mkataba wake umeweza kumalizika na klabu ya Young African haiko tayari kuweza kuongeza mkataba na Antonio Nugaz. Na kilichowashangaza watu wengi zaidi ni pale ilipoweza kusema kwamba CEO wa klabu hiyo, hapa nazungumzia Senzo, ameweza kufuta nafasi hiyo, nafasi ya hapa nazungumzia afisa muhamasishaji. Yani walipoweza kumalizana na Nugaz wameweza kufuta hicho kitengo cha afisa uhamasishaji. Sijui unanipata vizuri hapo. Sasa unaambiwa kwamba ikabaki nafasi moja. Hapa nazungumzia nafasi ya msemaji mkuu wa klabu ya Young African, ambayo nafasi hiyo anashikilia bwana Hassan Bumbuli. Unafahamu kwamba amekuwa akiweza kuhudumu kwa muda mrefu katika nafasi hiyo. Kabla hajaja Manara alikuwepo akiweza kuhudumu katika nafasi hiyo. Sasa msemaji wa klabu, hapa nazungumzia CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez ameweza kuwa challenge ama kuweza kuwauliza viongozi wa klabu ya Young African. Unafahamu kwamba sasa hivi kumekuwepo na msuguano, huyu anatupa hili, huyu anatupa hili. Kwa hiyo ni namna tu ya kuweza kuwaumbuana, kila mtu anaweza kutafuta kile kitu chochote cha kuweza kumfanya mwenzia aonekane kama vile kuna jambo aliko sawa upande wake. Sasa CEO ameweza kuwabana koo viongozi wa klabu ya Young African kwa kuweza kuwauliza Haji Manara, anazungumzia nafasi yake ni ipi pale kwenye klabu ya Young African, kwa sababu sasa hivi anaweza ikatokea jambo akazungumza Hassan Bumbuli, linaweza ikatokea jambo akazungumza bwana Haji Manara. Umeweza kushuhudia wakati wa jezi za Simba ameweza kuzungumza Manara, na pia umeweza kusikia na bwana Bumbuli pia naye ameweza kuzungumza. Sasa ameweza kuwauliza kwa kusema kwamba namnukuu kile ambacho alichokisema CEO Babra, anasema kwamba toka mumchukue anatupigia kelele tu, tunashindwa kumjibu, maana hatujui ni shabiki au kiongozi. Kama ni kiongozi tuambieni Ni nani Yanga? Yani pale ameweza kuwabana ko waweze kusema kwamba wakisema ni msemaji mkuu watawauliza na Bumbuli ana kazi gani? Unaona bana, na wakisema kwamba ni afisa mhamasishaji watawauliza mbona mmemtoa Nugas na mmefuta chocheo, kwa nini mseme ni mhamasishaji? Kwa hiyo Young African bado hajaweza kutoa jibu la CEO baada alipoweza kuwauliza kuhusiana na hicho kisanga chao cha Manara au Bumbuli, nani msemaji mkuu wa klabu ya Young African na nani Manara anafanya kazi gani pale. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye.